Na kwingineko ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini hii leo imekabidhi kipande cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 400 kwa serikali ya kaunti ya Kisumu. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama uliotolewa mwezi Novemba ambapo mwekezaji wa kibinafsi alipatikana hatia ya kunyakua kipande cha ardhi kilichotengwa kwa ujenzi wa mabomba ya kusambaza maji. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, tume hiyo sasa imewaonya maafisa wa wizara ya ardhi ambao wanatoa hatimiliki ghushi za ardhi kwa wawekezaji wanaonyakua ardhi ya umma.
Katika uamuzi uliotolewa na mahakama ya Kisumu mwezi Novemba, Jaji Samson Okong'o aliamuru wizara ya ardhi kutupilia mbali hatimiliki ya ardhi iliyotolewa mwaka 1996 ambayo inaonyesha ardhi hiyo inamilikiwa na mwekezaji wa kibinafsi. Akizungumza baada ya kukagua jumba hili la Sunshine Villas linalotarajiwa kubomolewa kufuatia uamuzi huo, mratibu wa EACC ukanda wa Magharibi Abraham Kemboi alibaini kuwa kipande hicho kilikuwa kimetengwa kwa ujenzi wa mabomba ya kusambaza maji katika jiji la Kisumu.
The plant that we have behind us was designed in the 60s for a population of 50,000 people. So right now there is that need to expand the same. You cannot do the expansion if someone has taken over the way live, where the pipes are supposed to pass. Therefore, following that declaration of the court, this parcel of land reverts back to the public.
Do we need to leave the building here and we stop serving over half a million people who need this water? Or we need to leave the building here and the percentage of people who need water will suffer? So the building must just be brought down. If EACC would not join this case as interested party, we had lost it.
Aidha, Kemboi alitoa onyo kuwa tume hiyo pia itafungua mashtaka dhidi ya maafisa katika wizara ya ardhi wanaohusika katika kutoa hatimiliki za ardhi ya umma, huku akiwarai wale wanaomiliki vyeti kama hivyo kuviregesha mara moja ili kuepuka hasara.
In most cases, the grabbers sue the government for compensation. Those government officers are not in those positions to do the wrong things. Land registrars were not employed to give out government land irregularly. They have a special duty. We will punish those officials. They will compensate the grabbers.
Katika kaunti ya Kisumu, tume ya kupambana na ufisadi imerejesha ardhi ya umma iliyonyakuliwa yenye thamani ya shilingi bilioni 8, ikiwemo soko la Kibuye iliyothaminiwa kwa shilingi bilioni 2, ardhi ya ekari 20 inayomilikiwa na idara ya magereza na vipande vingine vya ardhi vinavyomilikiwa na shirika la reli katika maeneo ya Nyalenda. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.